Naam, kwa mara nyingine tena naitwa Emmanuel Musa au Manueli kutoka MANWELL TV. Hapa niko na mratibu, ndio mratibu wa mpambano huu wa Wagalu na Wagika, ngoma ambayo hufanyika kila mwaka katika mwishoni mwa mwezi wa tano, ndio.
Mratibu wa Wagalu na Wagika. Ndio.
Na leo ni siku ya mkesha. Leo ni siku ya mkesha, lakini mpambano wenyewe utakuwa kesho tarehe 31, sio? Naam, kwa hiyo ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya MANWELL TV, tunakuletea mratibu wa mpambano huu ili atueleze kidogo ni nini na nini ambacho kinatokea katika viunga hivi vya Bariadi. Karibu sana mzee.
Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Samuel Bomani, ni mratibu wa mbina hii ambaye inahuwa nacheza kila mwaka tarehe 31 mwezi wa 5.
Naam. Ndio.
Na bahati nzuri kuna kwa siku zile za nyuma alikuwa anakuja mpaka marehemu hayati na ni Mkapa. Tumekuwa naye hapa muda mrefu, lakini baadaye akaja waziri mkuu ile mstaafu.
Mkapa, ndio. Naam. Naam.
Na kesho bahati nzuri tutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni naibu waziri ambaye anaitwa Nkundo, mheshimiwa yule Nkundo
Naam, Mheshimiwa Nkundo pia naye atakuwepo kesho hiyo.
atakuwepo, ndio mgeni rasmi.
Ndio mgeni rasmi.
Mimi niombe tu wa Tanzania wote, wengine wanatoka mpaka kwenye machimbo, kwa sababu hii mbina ni kama maadhimisho ambao Wasukuma wana mavuno yao yatakapokuwa yamesha nani, ndio wanafurahia.
Ndio. Naam.
Na bahati nzuri sana Mungu sasa ametubariki mwaka huu, kuna mpunga kama kanda za mashariki hivi kwa wingi na mahindi na kila kitu.
Ehe. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe tu kuanzia Simiyu, Shinyanga mpaka Mwanza, huo wanakuja waje kesho ili waweze kushuhudia hawa wapinzani wa jadi ambao wameachwa na wazee wao wakina Shangata, Mchayulo na Sadam Chulichuli ambao wanachuana vikali kuanzia kesho.
Ndio ndio. Wajadi. Ndio. Ehe. Ndio ndio.
Mimi hapa nitakuwa na ratibu hapa, kwa hiyo nawakaribisha sana.
Naam.
Mimi na ndio katibu wa tamaduni na michezo ngoma za jadi katika mkoa wa Simiyu.
Ndio wa Simiyu, ndio.
Niwakaribishe sana wote mje kesho muangalie. Hata wewe mtangazaji utaona kesho.
Ndio ndio.
Lakini baada ya kupita hii mbina kutakuwa na mbina ambayo imeazimiwa, itakuwa ni tamasha.
Tamasha.
Utaona nyoka, utaona watu hata mpaka wanaruka mpaka kwenye ungo.
Bana. Hilo litakuwa tarehe ngapi hilo mpaka watu wanaruka kwenye ungo?
Maana sasa hivi hiyo tunasogeza kwenye tarehe 28 mpaka kwenye tarehe 3 mwezi wa tarehe 28 mwezi wa 6 tunamaliza kwenye mwezi wa 7 mwezi tarehe 3.
Mwezi wa 7. Aha. Ah, okay. Ah, I say, hilo nitakuwepo pia.
Kwa hiyo mimi nitakukaribisha. Kwa hiyo kesho waje utashuhudia hapa panafurika patoshi hapa.
Sawa sawa. Ndio. Bana.
Kwa hiyo mimi hao wote Wagika na Wagalu ni watu wangu. Maana hapa ni Wagika na Wagalu, kwenye mabano tunaita Wagigalu.
Ndio ndio. Yeah.
Kwa hiyo hawa ni watu wangu, atakayeshindwa anaenda nyumbani tu, hatuna vurugu.
Ehe.
Njoo kesho, watu wanakula bia, wanakula maji, ina maana tuko vizuri tu hapa, hakuna mtu ambaye utatapika.
Yeah, kuna safi sana. Huu uwanja yani utatapika kesho.
Ina maana kama wewe uja hapa mpaka mboga zinapatikana, mpaka mlenda, mbuzi, kondoo, kila kitu hapa.
Kila kitu. Yani ni wewe tu.
Ina maana vitu vya asili hapa ndio utavikuta, na Wasukuma wanafurahika sana.
Bana. Ndugu mtazamaji, nafikiri unasikia wewe mwenyewe. Yaani usisimuliwe siku ya kesho uje. Ehe.
Na bahati nzuri sana Wasukuma hapa kwa kesho utakuta mtu mwingine amechukua mchumba, kwa sababu unachukuaga wao wameona na siku nyingi, bwana leo tunaondoka.
Bana.
Watapata miji kesho, watapata miji hapa sisi.
Bado kuna chagulaga huko.
Maana chagulaga iko hapa.
Bana, unasikia hiyo? Watoto wazuri wapo pia.
Wapo hapa.
Mnyewe wenyewe watoto wa kishua mnaita piskali. Zipo.
Sawa kabisa.
Karibu.
Karibuni sana.
Ndio ndio. Labda uwakumbushe tu watu kwamba kesho mpambano ni baina ya Mgika nani na nani, Mgika na Mgalu ni nani na nani, malenga watakao kuwepo kwa kesho.
Kwa kesho tukianzia na Wagalu watakuwa ni Shangata Chulichuli, Shangata Mchayulo.
Shangata Mchayulo.
Ndio anasimamia kwenye Wagalu.
Ndio. Wagalu.
Lakini kwa Wagika kule anaitwa Sadamu kijana machachari Chulichuli.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini ndio wanachuana
Na Shangata Chulichuli.
na Shangata.
Bana, nadhani umesikia kabisa kitu kitakachoendelea kuhappen hapo. Ni nani na nani ambao watakuwa wanakiwasha hapa. Wagika na Wagalu, wewe ni mtu gani? Je, wewe unasimamia wapi? Njoo kesho sasa usapoti timu yako ili tuone nani atakayeibuka kidedea, nani atakayekuwa mbabe katika mpambano huu utakaofanyika kesho. Mimi napenda kukushukuru sana mratibu wangu wa mapambano haya. Endelea na utaratibu kwa sababu tunaenzi mila zetu za jadi. Unajua mambo yanazidi kubadilika na kupotea baadhi ya vitu.
Ndio.
Lakini zinapokuja hali ya ngoma za asili ndo kama hivi, lazima tuvisapoti, lazima watu tuje tuone vitu ambavyo vimeanza kusahaulika.
Sawa kabisa mtangazaji, mimi nashukuru.
Naam. Ndio.
Kesho karibu sana, tunaenzi mila na desturi, tunarudisha mila ya kizamani.
Ndio ndio. Naam.
Kwa hiyo kesho hapa njoo, yani mtazamaji aje hapa, hakuna vurugu, kituo cha polisi kiko hapa, ulinzi kwa wingi.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana, karibu sana kesho.
Labda ningependa kumalizia kitu cha mwisho. Hebu waeleze watu pambano litaanza saa ngapi na litaisha saa ngapi?
Mtangazaji, pambano linakesha.
Ehe, tuanza leo linakesha.
Kesha. Mna bahati nzuri unapoona wanatengeneza wananiwa kina mama lishe hapa, chakula kiko hapa, na kesho linaanza saa 12 kamili na kumaliza saa 12 jioni.
Ndio. Tumeshaona. Naam. 12 kamili asubuhi mpaka 12 jioni.
Asubuhi na 12 jioni. Jioni.
Yaani hapo kila kitu kinakuwa kimeshaeleweka.
Kimeisha kabisa.
Eh bana, ndugu mtizamaji, nadhani unasikia mwenyewe. Huyu ndo mwandaaji mwenyewe, yani anayejua taratibu zote zinazoendelea ku happen katika kipande hiki cha uwanja huu wa Sabasaba CCM Bariadi. Kwa hiyo hebu tuwe pamoja, tusubscribe channel yetu, tuifuatilie ili tuweze kupata updates zote zinazo happen katika viwanja hivi. Napenda kuwashukuru sana, asanteni kwa muda wenu na tuko pamoja sana.
Asante, karibu sana.
Sasa mtangazaji
Asante sana.
Na
wakawa.
Batubira nwabagika.
oh, yo kesho wana wako wanje kuwa chima maselele na ena. Wagake kako chima lya munda ye.
Afya domo.
Ne afya do mgogoro.
Kwanza ndo wakindeka. Paka ndo wakindeka chano we. Sisi Wagalu tuna dawa ya mvuto.
Ne?
Tunapa mvuto paka hadi na mgika.
Kaja mwenyewe kajileta.
Haja mwenyewe.
Olosanga nengingeni basokije ame tondololo ubakindaga pyabo babo kagana basimpe baba baba kebalumyoko n'abaana noshangata
Eh? Eh? Babu kana wasimpe. Eh? Eh.
Nikuulize sawa?
Eh.
Familia bila mwanamke ndo hakika.
Ah, hiyo sio familia.
Bebe ngika.
Hawana.
Bebe ngalo. Beje gyolo tala hakika na ngazi kwa sababu waziri anayekuja.
Si unaona sisi tuna maandalizi hapa.
olotala lokolo muno aba lolo lotala
Tusiye tuka tiketa ayo dinhala ngelo kwetaka giki.
Ama sisi tuna uhakika, angalia hata nani hapa.
enhengesi ngolo wesi embashagibela kwa he
Tulisimbila gani.
Eh.
kolokolo bakola kuna mchayo
Ah, mzee
bola kelwa nguli ho matatela nalala yala magocha ele ho ele ko khola ka matatela
wewe nako. Yo.
Hawakika ndio lishe hapa. Unajua na maro tunaiomba hata
Nono ya kaucha.
nabila no
watangazaji tunaomba wamletee lishe huyu mzee.
Huyu mzee.
Ndio maana alikuwa anaomba buku.
Ali wacholi obusambo gene.
ole nani
Alucholi.
shangata ametagene ipeti cheni yako kwa pela mante
Akiba nanko ko choli choli.
ihe ya kibe
Wemba nake gila na wanko ko.
Yakubane ngoko yaka. Bena shida awagika ako.
bali na shi entondo madoni sije saa 9 toya katu
Ndoto. Mwambalaga.
Bebe.
Ila amwelekeshe.
osikaji nala
Bakimba giki nasabile mahimele ng'ombe shane. Oshe ng'ombe shali ncheke.
Chale chekelina.
Shali ncheke ng'ombe tiya.
Otani shagoyo.
Alonwe onchaka
Ikasichela.
Oyo ni nashire wana lako na mharo yoga.
Ikasichela. Ng'ombe kasi shali ncheke.
Ula lobo karo ale ho afi.
Alafu ubocha giki.
Lobo karo le kare ho afi ele geke.
Ulowocha giki munhu akwembaga ngo giki.
Kwanza mimi sawa.
Ne wemba giki kila siku mitanda.
Mita.
Mitanda.
eng'ombe ntona sipando sipolo nantoka ekola kampelo
Ng'ombe ntono sipando. Ekeleketa ntono litandali.
Gesabo, kile wake sabo. Ula mharo kwa sabo yangwe mabere uyu.
Kisabo cha manengo.
Okay na
Kisabo cha manengo.
Ya kitambe.
Kisabo cha manengo.
Kitambe ni haho.
Una kitambo begeke.
Oi, lola ilo hafi elege.
ekisabo nomo jalomu wamanya malomu
Olomu.
Lo uyo na huyo baba uyu.
Yandono mabere.
entuhumele ha iyabo
Olomu.
lomu ya mchalula lomu
Uyakukhola kalomu.
Omuchalwa obate yakacha.
We haye lomu yokolela lomu na matango yo.
Imani.
Lobela bakhonjwa.
Ilo omwamuzi wewe ntondo iwe naonaga.
Bakhonjwa.
Ulo mno moke tukalecha.
Ba obaba keka kembo ninki wawa keke. Keke. Bazengo na wichanele kakikong'orwa.
Shama beri tilagi. Shama beri tilagi kongo.
Cheshosaya. Ukutulila kabisa. Aho kasangwa ngoyo sangwa ntunulu nulu nikumkaya.
Bakalishiyagwa. Ocholi choli akachagwemba. Ocholi choli akachagwemba hakona hakona bayanda.
Akokeja ke ulimani pesa. Akokeja kula
Hakona bayanda. Okubengo nako joinga
okwebaka aholeja kashangata mwana ntonge yakwe
Abe.
yakweka maguta lishe.
katubuna ukabali abona kalija ndikakolole ndongo ndikakolole ndongo
Lishe yakweka maguta. Lishe baba.
Ukempa keke. Laka kongwela akalukala keke. Bayaki hamba kubokela ushangata. Aje kule soba katangwa. Ukawela majimu mapya taku.
Ale helulu.
Ayotola mpaka leketa. Nakatokunengo. Yokolela keleketa. Nakatokunengo.
Ale
20 tokunolo tai ulete chana shoka.
Ale helulu.
Abingwa
Chakonga bakaso.
Aho chocho.
Utale wande kukakula.
aho cholo karabuli mugataga manombo.
Bonso wembaga mbina. Wembaga ngongwa.
Aho cholo karabuli mugataga manombo.
Kebolo hola bekile. Bakangwangwa ni bosika.
Oligwashi. Oligwashi.
Ketoria ba ayosika. Auno Chongi koshako kakuyongeja kabisa.
Engongwe dalile.
Keje.
Sile yopa kupela lokolo.
Nombu.
Akacha
Abagika bochanga.
Baba
akacho uboga ya lesile.
hapo hapo lengo. Gogo chantu heshima elokolo.
Ah, jamaa sio kwa utani huu.
Kila keli shato kutumia kwa bise kwa ndima kama ng'anda jo musambo uno wa hape.
Ukamongo wala kiwako shore kikuha.
Sawa.
Kwa sababu nteke.
Ai, oya kati.
Bebe alihonse ise sababu hepo benaba.
Na.
Aka olole nansa joko ngwako chala ka benaba.
Ganga maarufu.
Uyo sati.
Ganga maarufu. Okola hakili ya mtu ya changanyikiwa.
Alihoni ko bugalo, alihoni ko bugalo akichanganya.
Okola Muntu achanganyikiwa kwa opera.
Awakichanganya kamwishu wanonga na kusala. Uyo bona mante wete onentwa, ulabona mante wete ke.
Katangula kulango.
Hodi.
Leo binumba.
Oyo ayinumba. Numba. Omba kamakoko. Nobela shangata.
Alo.
Akwete shangata samani. Bade
Mjiro kala kwangene mabona.